Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa, tukiwa tunaendelea kukifuatilia kisa chetu pendwa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo tuko katika sehemu ya 92. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya 92. Lakini kabla hatujaendelea rasmi sehemu ya 92, ni kuombe wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo vinakujia kupitia hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka kisa hiki hakiwezi kupatikana popote pale duniani isipokuwa ni hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Watu wengi sana wataleta visa kama hivi, watakopi na kupesti, lakini ukweli wa mambo utabaki hapa ABALQAASIM Online TV. Na kisa hiki tunakwenda kukimalizia sasa, kipo ukingoni kisa cha Ukipendwa na Jini. Baada ya kisa hiki kitakujia kisa kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Baada ya hapo tutapata kisa kinachoitwa Nilivyoteswa na Jini Subiani. Baada ya hapo tutapata kisa kinachoitwa Chetezo. Baada ya hapo tutapata kisa, visa mbalimbali vitapatikana hapa kupitia ABALQAASIM Online TV. Na station yako hii si kwamba inaleta visa tu vya kusimulika na kufikirika, hapana, bali visa vyote vinavyokuja hapa takriban ni visa ambavyo ni based on true story. Kwa hivyo asante kwa kuwa pamoja nasi na tunakuahidi kwamba hutojutia uwepo wako katika chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Kabla sijaweza kukuletea kisa rasmi, naomba nitoe matangazo mawili matatu ili tuweze kwenda sawa. Tangazo la kwanza, shukrani kwa wale wote ambao walichangia kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya watoto wetu yatima na walimu wa madaris. Mwenyezi Mungu awabariki. Michango bado, sadaka zenu bado zinahitajika, milango iko wazi. Tusisubiri tu watoto hawa tukawasaidia Ramadhani mpaka Ramadhani. Juzi alhamdulillah, kuna mmoja katika waumini yupo Omani alijitolea akasema nataka bado watoto yatima niwasaidie. Kwa hivyo bado milango iko wazi, unaweza ukafanya kitu kwa ajili yao. Kwa hivyo hili ndilo ambalo nimependa nilisisitize, na kama unahitaji mawasiliano, kuwasiliana ili uweze kutuma sadaka yako, namba ni hizi hapa: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ndio namba ambazo unaweza ukatuma sadaka yako hapo ukasema hii wafikia watoto yatima, lakini namba hizi tunaweza tukazungumza pia mambo mawili matatu. Dawa ya Al-Itihabu, dawa ya UTI, figo pamoja na homa kali zile zilizokuwa sugu. Dawa hii tayari imeshaanza kupatikana na bado ipo ndani ya ofa. Kuna watu wameniomba kwamba Shawwali yote hii pengine tuifanye kwamba ni mwezi wa ofa, na mimi nimekubali kwamba Shawwali nzima bado itaendelea dawa kutolewa kwa ofa. Kwa dawa zote miti saba, Khaizarani, Nabati, Quwwatul Asili pamoja na hii ya UTI Al-Itihabu, zote inshallah zitatoka kwa nusu gharama. Unachotakiwa kufanya ni kupiga namba hizi 0712 440 900. Kama unahitaji dawa uko Dar es Salaam, uko Mtwara, uko Dodoma, uko Mbeya, uko Kenya, uko Mtwara, uko wapi, piga namba hii 0712 440 900. Na kama unahitaji dawa wewe upo Kigamboni, piga 0687 20 50 10. Kama unahitaji dawa wewe uko Zanzibar, piga 0759 78 13 28. Utaagizishiwa popote pale ulipo. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vema tukajikumbusha kidogo sehemu iliyopita mambo yalikuwaje. Tuliishia pale ambapo ABALQAASIM hakushtushwa na lile alosema Rashidi, bali alifurahishwa sana na kitendo cha kuwa Rashidi anaona. ABALQAASIM akasema, ya Allah, Rashidi anaona, ndugu yangu, alhamdulillah. Pale pale ABALQAASIM akamkumbatia Rashid, wakaanza kulia wote kwa furaha. Rashidi alilia zaidi na kumshukuru Allah, Kisha ABALQAASIM akasema kumwambia Leila, tafadhali mke wangu tupishe kidogo tuzungumze. Leila aliingia chumbani huku akiwaza baada ya mazungumzo yao hatua gani itachukuliwa kwa ajili yangu kwa kitendo nilichomfanyia. Sasa tusonge mbele. Mazungumzo yalikuwa mengi sana. Rashidi alimsimulia ABALQAASIM maisha yake aliyoyapitia muda ambao hajawa kipofu na mpaka asipokuwa kipofu na mpaka sasa anaona, na hasa alivyokuwa anaumwa. Anasema, yani huyu Shamimu ni mpuuzi sana huyu, alinivunja kila kitu, yani hata nguvu zangu za kiume zilipotea kabisa. Nikipelekwa hospitali kila siku mimi na UTI, UTI na mimi tu. Nashukuru hii dawa niliyoelekezwa na Zakhma imenisaidia sana. ABALQAASIM akamwambia, Al-Ittihabu imeandikwa kwenye vitabu vingi sana vya kitabibu. Nilichukulia poa, lakini sasa nimeshaifahamu, nitaifanyia kazi zaidi. Baada ya mazungumzo yao marefu kati ya ABALQAASIM na Rashid, ndipo Rashid akachomekea kwa kusema, kaka ABALQAASIM, umenipigania muda mrefu sana katika kila hali, kila idara, mpaka nimefikia hapa. Kifo cha mke wangu kimenisikitisha zaidi, lakini najua ni akina nani wamekuwa sababu ya hayo yote. Ila kuna kauli moja ya kuizingatia ndugu yangu, ni kuhusu kifo changu. ABALQAASIM akasema, kuhusu kifo chako kivipi? Rashid akasema, hukusikia kauli iliyotumika kuwa nikipata kuona tu sitakuwa mbali na kifo changu, hivyo nina uhakika siku zangu zimebaki chache sana. ABALQAASIM akamwambia, usijali kuhusu hayo, hakuna mtu yeyote anayeweza kujua nani atakufa lini na nani atafanya nini isipokuwa ni Allah peke yake. Usijali kuhusu hizo kauli, hazina maana yoyote, kwani ajua ya habari ya kifo cha mja wake ni Allah tu, yoyote hana dhamana hiyo. Kwa hiyo ondoa shaka bana, Allah aliyekuwezesha kuona ndio huyo huyo atakayekuwezesha kusurvive mpaka muda wako utakapofika. Kwa hiyo kuwa na amani. Rashidi akasema, sawa, nimekuelewa. ABALQAASIM akasema, ehe, hebu nieleze, shemeji yako ulimuona akikuwekea kitu gani kwenye glasi ya mtindi? Rashidi akasita kidogo, kisha akasema, hapana, nilikuwa natania tu ili niwajulishe kuwa kama mimi naona hakuna alichoniwekea. ABALQAASIM akasema, sawa, kama ni hivyo, ila nina uhakika kuna jambo unalificha, lakini nitafahamu tu ukweli wake. Rashidi akasema, ABALQAASIM, kuna vitu vingi sana nimepitia na nimejifunza kwenye maisha, hasa hawa majini ni ndugu zetu, ni viumbe wenzetu, lakini ni shida sana. ABALQAASIM akamwambia, usiwazungumzie sana, achana nao, hawana nafasi kwa sasa, wala usiwawaze, usiwaze kuhusu wao, maana majini wana kaida moja, ukiwajadili basi huwa wana khawasi zao zinawafikia na wanaweza kufanya kitu. Kwa hiyo tusiwape nafasi yoyote, si tufanye yetu tu. Rashidi aliaga na kurudi nyumbani kwake. Aliondoka na kurudi nyumbani kwake. Kwa upande wa kina Kindias, hali ni tete. Askari wanasema lazima aliyehusika na kifo cha Artham aadhibiwe. Kindias na Abdul Aswad walijaribu kutuliza jazba za raia, lakini hali ilikuwa ngumu sana. Mzee Kaisi alizungumza na Bibi Nguva na kumwomba kuchukua hukumu juu ya akina Nahir na Ozi. Kesi yao kwa sasa ni moja tu, wote wanashtakiwa kwa kosa la kujaribu kutoroka wakiwa korokoroni. Kwa upande wa Nahir alikuwa na majonzi sana kuhusu kufa kwa Artham. Kuna askari mmoja alitumwa kupeleka chakula kwa Ozi. Alipofika, Ozi alimwambia yule jini, nina maswali kidogo nataka kukuuliza. Yule askari akasema, niulize tu. Ozi akasema, hivi ni kweli kuna taarifa kuwa Artham ameuawa? Yule askari akamwambia ndiyo. Ozi akaanza kucheka sana. Yule askari akamuuliza, mbona unafurahi hivi? Ozi akasema, lazima nifurahi, kabla sijafa nashuhudia vifo vya maadui zangu wote, tena nitashuhudia hapa hapa kabla sijafa. Hapa nasubiri Nahiri tu na Maimuna, wakimalizika hao nami nitakufa kwa amani sana. Kisha akacheka sana Ozi.
Yule askari akasema, pole yako. Ozi akasema, pole ya nini tena? Askari akamwambia, una siku chache sana za uwepo wako ulimwenguni. Huna kesi yoyote ya kujibu itakayokukabili, lakini utauawa kinyama sana. Utajuta kwa mipango haramu unaoipanga dhidi ya wenzio. Ozi akasema, hivyo eh? Haya, na Nahir naye atakufa au ndio anasamehewa kwa ajili ya baba yake? Yule askari akamwambia, Nahiri hana hatia yoyote na mpaka sasa yupo huru, na yeye ndiye atakaye kuua kwa taarifa yako. Kisha yule askari akapotea zake. Ozi alichanganywa sana na ile taarifa, akaanza kuhaha kila siku, anatafuta namna ya kujikwamua. Siku moja Ozi aliamka akiwa anajikooza kooza sana. Wakamuuliza, una nini? Akasema, najisikia vibaya, nisaidieni dawa. Akapewa habari kuwa mzee Kaisi akasema, msimfanyie chochote, kwani Ozi ana mbinu nyingi sana. Hapana kutoka naye wala kumpa dawa yoyote, mwacheni. Lakini alikuwa anakohoa mpaka kupitiliza, kisha mishipa yake ikawa inabadilika rangi, inakuwa rangi ya kijani kibichi. Ndipo askari mmoja akasema, jamani, huyu anaumwa eti, tumsaidieni ikibidi. Nguva alikuja kumkagua, akamuuliza nini shida? Ozi akasema, nadhani ni sumu imepulizwa kupitia upande wa juu, sijui ni nani, ila nahisi kama moshi unaniingia hivi, sikujua imekuwaje. Nguva alimtazama akagundua kweli kuna sumu amewekewa Ozi. Ndipo Nguva akatoa amri kuwa Ozi apelekwe sehemu maalum kwa ajili ya matibabu. Aliitwa mkuu mmoja wa matabibu amtibie Ozi, kwani huyu ni mmoja kati ya waganga wakubwa sana ujinini. Alipomtazama alimkuta ana sumu ya Rafmar inaonekana inayoenea kwa kasi sana. Walijaribu kumhoji nini shida, lakini haikufahamika nani kamwekea sumu ile. Baada ya matibabu, Ozi akasema, kuna jini hapa anataka kuniua, nadhani ndiye aliyenimwagia hii sumu. Lichunguzwe vizuri jambo hili, kinyume na hapo nitauliwa na viumbe hawa wengine, sijui anatokea wapi huyo. Ikabidi uchunguzi ufanyike kubaini nani aliyeweka hiyo sumu mpaka kutaka kujaribu kumdhuru Ozi binti Raz. Naam, siku 40 zilifika, kulifanyika kumbukumbu ya kifo cha Artham alihesabiwa kuwa amekufa kama shujaa wao. Majini wakiwa kwenye kumbukumbu hizi, anatakiwa jini mmoja aletwe, atolewe kafara kwa niaba ya yule shujaa aliyekufa. Hivyo inafahamika wakati wanataka kutoa kafara, ndipo majini wengi walipendekeza kuwa kafara ya kutolewa kwa ajili ya Artham awe Ozi au Nahir. Ni kelele za majini wengi, japo wengine walisema awe Maimuna aliyesababisha kifo chake, lakini ilibidi wakubwa wakae wajadili, maana kama aliyekufa ni jini mwenye hadhi na mamlaka, basi wa kutolewa lazima awe jini mkubwa pia mwenye hadhi na mamlaka. Sasa kati ya hao watatu nani anastahili? Vigogo wa kijini walikutana kulijadili hilo. Wote walipendekeza ni majini wazito. Wote waliopendekezwa kuuawa walikuwa ni majini wazito sana. Baada ya kuonekana waliopendekezwa wote ni vigogo vya kijini ambao waking'oka wao nguzo kubwa za kijini zimeng'oka, ndipo mzee Kais akaamua kumaliza tatizo. Akasema, mimi nadhani haya yote yasingetokea kama sio mimi. Ukweli mimi ndiye niliyewapokea hawa nguru mbili wote, na hatimaye hasara kubwa ikapatikana huku. Kwa hali hiyo, naomba mimi ndio niwe kafara kwa niaba ya watu wote, kwa niaba ya wote hawa, na huku nikilipia makosa yangu kwa yale niliyoyafanya. Wazo lile lilipingwa vikali na majini wote. Ndipo mmoja akasema, nawashangaa sana viongozi, mmekaa mnajadili kuuana tu wenyewe kwa wenyewe, na hali waliosababisha haya yote wapo na wanajulikana. Wakamuuliza, unamaanisha nini? Akasema, mnadhani kama sio hawa nguru mbili wenu haya yote yangetokea? Kama mnataka kutoa kafara ya aliyesababisha haya, basi hakuna aliyestahili ila ni hawa nguru mbili.
Kama mnataka kufanya kitu basi watoeni wao. Majini walionekana kukubaliana na mpango huo, yani walitaka Yusuf na Malilo ndio watolewe kafara. Ndipo akasema kwa kweli, majini wote wakasema kweli kweli kweli. Kindiasi akasema, kwani tatizo lilianzishwa na wao? Si ni hawa dada zenu ndio waliokwenda kuwafuatilia kule duniani kwao? Hawawezi kuwa kafara ya Artham hawa, na muda si mrefu tutawarudisha duniani. Jini mmoja alivyosikia vile akasema, nashangaa mnawakawiza, ngoja mimi niwamalize. Ile akainuka akapaa ghafla ili kwenda kumuua mmoja wao. Kindiasi alivyoona hivyo akawaambia. Kindiasi baada ya kuona kuna jini amepaa anataka kwenda kuwamaliza kina Yusuf na Malilo, ndipo akawaambia wale majini walioko pale, akawateua majini watano, akawaambia nendeni mkamzuie huyo. Wakatoka majini watano wakaruka kwenda kumzuia yule jini ambaye amekusudia kuwaua akina Yusuf. Walikutana angani hapo, kila wakijaribu kumzuia hataki, ndipo wakaanza kupambana. Yule jini alikuwa anamaanisha kabisa, walipambana mpaka akafanikiwa kumuua jini mmoja. Wale wengine walipoona yuko serious, ndipo na wao waliamua walimuua yule jini aliyeruka kwenda kuua kina Malilo. Walirudi kwa Kindiasi na kumwambia kuwa mkuu alijaribu kupingana nasi, pakatokea mapigano, amemuua mwenzetu mmoja, nasi tumemfanikiwa kumuua yeye. Kindiasi akasema basi hiyo ndiyo kafara yenyewe, tuko salama sasa, sherehe za kumbukumbu ziendelee. Walifanya matambiko yao kwa kuwachukua wale majini na kuwateketeza moja katika siku. Baada ya kuwateketeza wale majini, ndipo moja katika siku Maimuna alikuja na taarifa akasema, jana nimeota ndoto Artham anaolewa na Malilo na Artham amemvalisha pete Malilo. Hapo likapatikana jawabu kuwa Malilo anatakiwa akabidhiwe ile pete. Walikubaliana, lakini kabla ya kumkabidhi ilibidi Kindiasi aitishe kikao au mkutano na kuwaeleza maamuzi wanaotaka kuyachukua. Lakini pia akaenda mpaka kwa kina Ruhani akawaeleza kuwa pete yao ya utawala wao ambayo ilikuwa kwa Artham atakuwa nayo Malilo. Akawaambia, tumefanya hivi kwa sababu Artham mwenyewe ndiye aliyependekeza, kwa hiyo anahitaji ulinzi wenu na sio fujo zenu. Majini ya kiruhani yalikubali. Malilo aliitwa na kufanyiwa sherehe maalumu ya kukabidhiwa ile pete, na ndiyo desturi. Akapewa vyakula kama tende, halwa, miwa, shabati, akapewa kwa heshima na kuambiwa kuwa hii ndiyo sherehe ya kukabidhiwa. Malilo akauliza, je, na mimi kama nikitaka kumkabidhi yoyote katika wanadamu wenzangu pete hii naruhusiwa? Akaambiwa sio kumkabidhi tu, bali hata kuigusa nguru mbili yoyote zaidi yako hafai kuigusa, na endapo utakuwa unakutana kimwili na mwanaume yeyote, basi pete hii utaivua na mwanamke yeyote, basi pete hii utaivua na kuiweka pembeni pahala salama. Na pindi ukitaka kuivua lazima uongee maneno kuwa unataka kuivua kwa sababu zipi na unataka utumie kamba cheupe kwa njia ipi. Kama unataka mambo yaende sawa. Akaambiwa masharti yake, unapotaka kuivua pete hii ni lazima uchukue kitambaa cheupe hata kidogo tu uivute, na huku unaongea maneno ukisema unaivua kwa sababu zipi na unataka kufanya nini. Lakini pia utakapokuwa na pete hii usinywe kinywaji kilevi cha aina yoyote ile. Ukifanya hivyo utakuwa umeondoka kwenye masharti, na hapo unaweza ukapata madhara makubwa zaidi. Jambo la kinyume linaweza kuleta madhara makubwa sana. Fuata masharti yake kikamilifu na kutakia heri. Kindiasi akasema, Maimuna njoo hapa mbele. Maimuna alipofika akamwambia, msimike. Maimuna alimshika kichwa Malilo akaongea maneno ya kijini, kisha akasema, nimemsimika.
Kwa wanajini wote muwe pamoja naye. Akamwambia, nyosha kidole chako. Aliponyosha kidole akaambiwa, hii utavaa kidole cha kati, unaweza ukavaa pete nyingine, lakini ukifika wakati wa tukio vaa kidole cha kati. Ukivaa hapo tu askari wa mahudami watajua kuwa kuna jambo gani na unahitaji msaada gani, watakuwa karibu nawe. Akavalishwa na pete ikambana kisawasawa. Malilo akauliza, je, pete hii itakuwa nina uwezo wa kuitoa sehemu moja kuipeleka, kunitoa mimi sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine? Yaani pete itakuwa ina uwezo wa kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine? Maimuna akamwambia, usiwe na wasiwasi. Maimuna akamwambia, kwa sasa bado itachukua muda kidogo, kama siku 40 na kuendelea kutokea sasa mpaka kuanza kutumika, kwa sababu tunataka tuibadilishie matumizi, tuwabadilishe hata mahudami waliokuwa wakiilinda pete hii, tuwape mahudami wengine ambao watatekeleza katika kuilinda pete hii. Ndipo akaenda sehemu ambayo aliteketezwa Artham, wakachukua kama majimaji fulani hivi ya kijani kibichi, wakaipaka ile pete, kisha wakamlaza chini. Malilo wakampiga miale fulani, yale maji yalikuwa ni damu ya Artham. Ile miale ni kama roho fulani ya Artham. Alikabidhiwa bwana Malilo. Malilo akarudi akakaa na Yusuf, wakawa wanapiga story. Yusuf akasema, yaani kama ndugu yangu ukirudi duniani utakuwa mtu mwingine kabisa, utaenjoy sana. Kindiasi aliongea na Ahad alikuwa sasa akina Yusuf wanatakiwa kurudi. Adali alikuwa tayari kwa ajili ya kuwapokea. Adali aliambiwa kuwa muda wa akina Yusuf kurudi duniani umefika, hivyo aje awachukue na kufanya mipango wafike duniani. Wasilolijua ni kwamba Yusuf tayari alishaonekana duniani na anaonyesha ushenzi wake dhahiri, na baba yake anajua kuwa yeye ndiye chanzo cha mabalaa yote hayo. ABALQAASIM alijaribu kumwambia Ahdali kuwa mbona Yusufu tayari yupo duniani, lakini Ahdali hakuliona lina nafasi jambo hilo. Na Yusuf kwa sasa anazo taarifa kuwa na Yusuf Feki kwa sasa anazo taarifa kuwa akina Ozi wamekamatwa na pia himaya ya akina Nahiri inamilikiwa na kuhani mkuu, na yeye akionekana atauawa. Hivyo yule Yusuf Feki aliamua kuishi zake duniani akitangatanga tu, lakini kazi kubwa anayoifanya ni kudili na wanadamu. Leo kaingia kwa huyu akajifanya mwema, kesho anapanda kwa huyu, anagombanisha watu kwa kujifanya anajua sana mambo ya watu, mara kukopi sura za watu, anafanya mabalaa kisha anasepa zake. Na hasa kilichomuweka zaidi alikuwa anamsubiri Yusuf na Malilo siku watakaorudishwa awadhuru. Ndio ajuae ndo atajua atatimkia wapi. Jini huyu Yusuf Feki alikuwa na wadhuru zaidi wanawake, maana huwapata sana pale wanapojiangalia kwenye kioo. Huyu anaitwa Vishwan na jini mkorofi sana, kisha ni mchonganishi, anaweza kukopi sura ya mtu akafanya tukio mbele za watu. Yaani anaweza kopi kama mwanamke kalala na mume wake, jini huyu anaweza kuchukua sura ya mwanaume akamwingilia yule mwanamke. Kama ni mwanaume kalala na mke wake, jini huyu anaweza kuchukua sura ya mwanamke akakutana kimwili na mwanaume, au akafanya lolote ambalo yeye analiona liko sawa. Jini huyu anaitwa Vishwan. Na akifanya matukio yake hayo, basi watu wote mtajua kwamba aliyefanya ni fulani, hali ya kuwa kumbe ni huyu jini ndiyo amechukua sura na wala si yeye, bali ni huyu kafanya mambo yake. Kwa lengo lake anawasubiri akina Yusuf ili awahangaishe na dunia, na dunia waione chungu. Siku moja huyu Yusuf feki alikwenda kwa baba yake Yusuf wa kweli. Usiku aliingia na kumsimamia yule mzee mbele yake. Baba Yusuf alijihisi kama anaota ndoto fulani hivi, yuko makaburini, kwenye makaburi ya zamani sana. Wakaja nyoka wawili wakasimama karibu yake. Mzee alikuwa analia pale kaburini. Mara wale nyoka wakaanza kuongea na yeye, wakamwambia, chukua sihamu mwagie, halafu fukiza hii. Akiangalia pembeni mwa wale nyoka kama kuna kikaratasi fulani hivi cheupe ndani yake kukiwa kuna dawa kama nyeusi nyeusi hivi. Aliinuka akiwa anaikaribia ile karatasi. Nyoka mmoja alimgonga, lakini alimgonga mkononi, kisha akastuka.
Kutoka usingizini. Alipoangalia mbele yake alimuona live Yusuf amesimama anamwangalia. Alipiga kelele lakini hazitoki, yani kama mtu aliyezidiwa alozuiwa sauti hivi. Yusuf akacheka sana na kusema, haya ndiyo maisha yako, ole wako mwambie mtu, utakufa hapo hapo. Yani ukisema tu mambo ninayoyafanya hapa kabla hujamaliza na kukabakoo unakufa. Nipo hapa kwa ajili ya kukamilisha mpango wangu, nikishamaliza nitakuacha huru. Ha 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 ha. Kisha Yusuf akacheka sana. Nini kilitokea, mpenzi mfuatiliaji? Usitoke kwenye chaneli yako hapo, nitakuunganishia hapo hapo ili kuweza kujua nini kiliendelea. Lakini kabla sijakuunganishia, ningekuomba wewe ambaye bado huja subscribe mpaka sasa, hebu tumia muda wako sasa kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata kisa hiki na vingine vingi sana. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hujajutia wala hutojutia kuweza kuweko hapa, kwani kuna visa vizuri vyenye kuelimisha na kufurahisha kwa wakati mwingine. Lakini narudia kwa wale ambao kwamba bado wanahitaji kufanya khairi ile kwa ajili ya mayatima, tafadhalini sana, khairi ni hii hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kwa wakazi wa Kenya, unataka kufanya sadaka yako na wewe, tumia namba hii 0757 32 90 20, 0757 32 32 44 3, 0757 32 90 20, 32 90 20. Hiyo ndio namba ya kuweza kupiga na kutuma amana yako kama wewe uko Kenya. Lakini kuhusu dawa, naendelea kutoa ofa. Watu wengi wameniomba kwamba kwa nini tusifanye Shawwali yote ikawa ni mwezi ambao tutumie ofa, ukizingatia janga la corona katika baadhi ya maeneo bado linasumbua. Kuna watu vipato vyao bado viko vya chini, hawawezi kumiliki na wanahitajika wajitibie katika maradhi mengine mbalimbali. Basi tukasema insha Allahu taala tumewasikia na tutafanya hivyo kwa sababu tunawapenda na tunawajali. Kwa hivyo bado dawa zipo katika nusu bei mpaka Shawwali yote itakapomalizika. Na dawa zilizopo ni hizi hapa. Kuna dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo inahusika sana kwa ajili ya kunywa ndani ya tumbo. Kuna watu ambao kwamba wanakuwa na matatizo mbalimbali, kwa mfano mtu anakuwa na gesi nyingi tumboni, au mwingine anakula vyakula usingizini, zile ni sihiri unakuwa umekula, ama mwingine anafanywa dua ya ruqya au anapewa dawa za kuondoa siri tumboni, lakini siri inakufa alafu inakuwa haijatoka nje. Ukitumia Miti Saba Mujarrab itakuwa na uwezo kwa mapenzi ya Allah kutoa hiyo siri nje kabisa. Lakini Miti Saba Mujarrab pia inatumika kwa kazi ya kwenda kukuletea ladha katika tendo la ndoa. Kuna watu wengine wakienda katika safari zao bwana, inakuwa mtihani, yani akienda mara moja kurudia arudii, mwingine anapata maumivu makali, mwingine hivyo kwa wiki, kwa mwezi mara moja. Sasa ukiitumia Miti Saba Mujarrab kwa mapenzi ya Allah inaweza kukurudishia hadhi yako na hali yako vizuri. Lakini pia na maradhi mengine mukhtalifu katika tumbo, Miti Saba Mujarrab inatumika vizuri sana. Lakini kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo inafanya kazi ya kukung'arisha wewe, inakurudishia nuru na kung'arisha nyota yako vizuri sana. Kama mtu ulikuwa una manuksi manuksi kwa unaolifanya aliendi, basi ukiitumia hii Mungu atakujalia litakwenda kwa mapenzi yake na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia hii dawa ina sifa ya kufuta chare katika mwili wa mtu, hasa zile chare za kichawi inafuta. Lakini pia kwa wale wenye matatizo ya maumivu ya mgongo, kiuno, mwili, mguu, sijui nini, basi watu hawa wao wasipate tabu, tumia Annabatil Munawwara, ganzi na vitu kama hivyo, Mwenyezi Mungu atakufanyieni wepesi. Lakini iko dawa inaitwa Al Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo kazi yake kubwa inatumika aidha kwenye mazingira, aidha ni kwenye mwingine anakuwa katika biashara zake, manuksi, machuma ulete, mwingine nyumbani ndoto zinakuwa mbaya, hapaeleweki, mwingine anakuwa wanagombana gombana kwenye familia, mwingine na manuksi tu ya ajabu ajabu. Basi Khaizarani utaitia kidogo kwenye chetezo, utafukiza ndani ya nyumba yako. Lakini kama hilo halitoshi, utakachokifanya kwenye duka lako utafukiza, ama utajifukiza wewe mwenyewe. Hapo utajikuta manuksi na machuma ulete na mabalaa kama hayo yataondoka na utabaki kuwa salama. Lakini iko dawa inaitwa Quwwatul Asli. Quwwatul Asli Ni dawa ambayo inarudisha nguvu zako za asili. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na nguvu za asili. Kuna watu walipozaliwa walikuwa na uwezo mkubwa sana. Aidha darasani, mtoto wako unamwona alipokuwa mdogo alikuwa na uwezo mkubwa, lakini kila anavyokuwa uwezo unapungua darasani. Tumia hiyo quwwatul asli, itamrudishia ile nguvu yake ya asili. Kila mtu ana nguvu zake za asili ambazo kazipoteza baada ya kukua au baada ya kuingia kwenye mitihani fulani fulani. Ukitumia quwwatul asli itakurudishia nguvu yako ya asili. Lakini pia kuna dawa inaitwa Al-Ittihabu. Hiyo ni dawa kwa ajili ya UTI sugu pamoja na figo pamoja na homa za mara kwa mara. Dawa zote hizi gharama yake ni shilingi 10,000 ya Kitanzania kwa sasa, sio ndo bei yake endelevu. Kwa sasa tupo katika ofa maalum ya mwezi Shawwali huu, basi dawa yake itakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hivyo kama unahitaji zote hizi ziko sita, kuna Quwwatul Asli, kuna Khaizarani, kuna Annabati, kuna miti saba, kuna Al-Ittihabu, ziko tano hizi. Kwa hivyo ukihitaji dawa hizi ni shilingi 50,000, utazipata zote tano. Ukitaka utumiwe, tumia namba hii 0712 440 900. Nisikilize vizuri, tumia namba hii 0712 440 900. Uko Dodoma, uko Morogoro, uko wapi, uko wapi, unataka kutumiwa, uko Kenya, uko Msumbiji, Mozambiki na wapi, tumia namba hizo nilizozisema. Lakini wewe uko zako Kigamboni, kwa Kigamboni tu utatumia namba 0687 20 50 10 kama upo Kigamboni. Kama uko Zanzibar utatumia namba 0779 78 13 28. Hizo ndio namba ambazo utaweza kupiga na hapo utapewa mawasiliano mazuri na utatumiwa dawa zako popote pale ulipo. Kwa hivyo dawa bado zipo kwenye nusu gharama. Wakenya mnataka dawa hizi ni 0757 32 90 20, 0757 90 32 90 20, 0757 32 90 20. Namba hii ni ya Kenya, Safaricom M-Pesa, lakini iko Tanzania, haina shida. Hii ukituma message itafika, na ukituma pesa unatuma kama unamtumia mtu Mkenya tu wa kawaida, na itafika moja kwa moja. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, tunaendelea, lakini kabla tujasonga mbele ni vema tukaangalia kidogo hapa tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo baba wa Yusuf alijihisi kama anaota ndoto fulani hivi. Yuko makaburini, kwenye makaburi ya zamani sana. Wakaja nyoka wawili wakasimama karibu yake. Mzee alikuwa analia pale kaburini. Mara wale nyoka wakaanza kuongea na yeye, wakamwambia, chukua sihamu mwagie, halafu fukiza hii. Akiangalia pembeni mwa wale nyoka kuna kama kikaratasi fulani hivi cheupe, ndani kuna dawa nyeusi nyeusi. Aliinuka akiwa anaikaribia ile karatasi, nyoka mmoja alimgonga, lakini alimgonga mkononi, kisha akastuka. Alipoangalia mbele yake alimuona live Yusuf amesimama anamwangalia. Alipiga kelele lakini hazitoki, yaani kama mtu aliyezuiwa sauti hivi. Yusuf akacheka sana na kusema, haya ndiyo maisha yako, ole wako umwambie mtu, utakufa hapo hapo. Yaani ukisema tu kabla hujamaliza na kukaba koo unakufa. Nipo hapa kwa ajili ya kukamilisha mpango wangu, nikishamaliza nitakuacha huru. Ha ha ha. Akacheka sana kisha akapotea. Na sasa na tusonge mbele. Naam. Asubuhi alipoamka, ndoto ilimsumbua sana. Bila ya kuchelewa, alipiga simu kwa ABALQAASIM na kumwambia, ABALQAASIM mwanangu, kuna ndoto nimeota usiku wa jana, imenishughulisha sana. ABALQAASIM akamuuliza, ehe, ni ndoto gani hiyo? Babake Yusuf akasema, akaanza kumsimulia ndoto kama ilivyo. ABALQAASIM akamuuliza, je, huyo nyoka aliwahi kukugonga? Yule mzee akasema, ndiyo, lakini nyoka huyo alinielekeza dawa kuwa nipake sihamu, kisha kuna dawa akanionyesha pale chini. Mara ghafla simu ikakatika. Yaani wakati anaongea naye anamwambia maneno, mara simu ikakatika.
Abalqasim akawa anasema halo halo, simu haiongei. Na kwa upande wa baba yake Yusuf pia naye alikuwa anasema halo halo, hakuna mawasiliano, simu zote ziko hewani lakini hawasikiani. Jambo hilo lilimfanya Abalqasim aachane na simu, kisha akaanza kuwaza, akasema, imekuwaje hii habari, mbona sielewi? Ila inaonyesha mzee yupo kwenye vita zaidi, yaani yule aliyemfanyia ubaya bado anamwandama. Na kuhusu Sihamu kajuaje kama hiyo ni dawa? Abalqasim akasema, bila shaka pia huyo mzee atakuwa ananyemelewa na majini, sijui kuna nini, ngoja niende nikamuone, nisije nikadharau hapa, kumbe mzee yupo katika kipindi kigumu. Abalqasim akaamua kutoka akamkague mzee, amuone na amsikilize kuna tatizo gani. Akasema nikifika ndo nitajua nini kinaendelea. Abalqasim alimuaga mkewe kuwa anakwenda kumuona mgonjwa wake mahala fulani. Mke wake Abalqasim, jambo hilo lilikuwa linamchukiza sana, hakuwa na namna tu. Abalqasim aliingia kwenye gari ya kwake. Alipotoka akasema ngoja kwanza nimpitie Rashidi twende wote, kwa sababu huwa anapenda sana kampani. Abalqasim anapokuwa katika gari yake anapenda sana kupata kampani. Kwa hiyo akaona siwezi kwenda peke yangu, ngoja nikampitie Rashid anipe kampani ili twende kumuona baba yake Yusuf Shaha. Alipotoka wakati alipokaribia kufika maeneo ya pale makaburini, alipokaribia tu pale makaburini, wakati anataka kupinda kona kuelekea Mji Mwema, akamuona msichana mrembo wa Kiarabu amevaa baibui jeusi lenye nakshi fulani za kuvutia, kisha amevaa miwani mipana kidogo iliyofuata uso wake ambao ni mpana mpana. Ilimpendeza sana, alipendeza vizuri sana. Abalqasim alivyomuona yule msichana, naye akamtazama Abalqasim, akaanza kupunga mkono kama vile anahitaji lifti. Abalqasim alitaka kutokusimama, lakini akajikuta kuna kitu kinamshawishi asimame. Alisimama. I say, alikuwa ni binti mrembo sana, si mchezo, mwenye rangi nzuri ya Kiarabu hivi. Abalqasim aliona bora asimame. Yule binti alikuja karibu na dirisha la upande wa kuabiria, akasema, samahani ndugu yangu, unakwenda wapi? Abalqasim akamwambia, wewe umenisimamisha ili ujue nakwenda wapi? Yule binti akavua miwani yake, akacheka, kisha akasema, swali nilokuuliza ni gumu, haujalipenda. Abalqasim akamwambia, eleza shida yako. Yule binti akasema, naomba lifti. Abalqasim akamwambia, unaenda wapi? Yule binti akasema, hilo swali si umeshindwa wewe kulijibu hilo? Abalqasim akapandisha kioo cha gari yake na kuondoka zake. Alipofika maeneo ya Mji Mwema, akahisi kama mlango wake wa gari haujafunga vizuri. Aliweka gari pembeni pale karibu na sheri ya Mji Mwema, akashuka akapitia mlango mmoja baada ya mwingine akiukagua kuangalia upi mlango ambao haujafungwa vizuri. Alipomaliza kuona amejiridhisha milango yote iko sawa, Abalqasim akaingia kwenye gari yake ili aondoke. Akiwa yupo ndani ya gari anataka kuwasha gari, anataka kutia gia aondoke, mara akaona katika siti ya abiria mbele yule msichana aliyemnyima lifti pale makaburini amemwona amekaa upande wake kushoto, huku anajipepea anasema, ah, kuna joto sana. Abalqasim alistuka japo sio sana, lakini ile hali ilimstua kidogo kumwona yule binti iko pale. Abalqasim akamwambia, ah, kumbe wewe ni jini eh? Nilitaka kushangaa huyu mrembo katokea wapi tena? Wa dunia gani huyu? Ehe, haya jielezee, wewe ni nani na unataka nini? Yule binti akacheka sana, kisha akasema, twende bana, nitakujuza baadaye. Abalqasim akasema, kama hutaki kujitambulisha basi shuka kwenye gari yangu. Yaani anamwambia yule binti, kama hutaki kujitambulisha basi shuka kwenye gari yangu. Yule binti akasema, nisiposhuka utanifanya nini? Abalqasim akamwambia, ngoja nikuonyeshe nitakachokifanya. Abalqasim akavuta draw kwenye gari yake, akawa ametoa dawa imeandikwa Sihamu. Yule binti alivyoiona dawa imeandikwa Sihamu, pale pale akamwambia, ah, basi basi bwana, nitakwambia, nitajitambulisha bwana, mimi ni nani, nitajitambulisha, subiri kidogo. Abalqasim akamwambia, haya sema wewe ni nani? Yule binti akasema, mimi Naitwa Shukairia. Abalqasim akasema bahati yako. Stori zikaanza. Abalqasim akamwambia, ehe, haya, imekuwaje wewe umenijia ghafla hivyo? Kuna kitu gani? Halafu mashallah umependeza na unanukia sana. Yaani mimi mnanimaliza nyinyi majini kwa manukato yenu tu. Shukairi akasema, bahati nzuri na mimi najua kuwa wewe unapenda utuli, na utuli gani unaupenda na ujua, na ndio maana nimekuja hivi makusudi kukuchanganya tu na harufu nzuri. Abalqasim akasema, aisee, unanichanganya kweli, napenda sana utuli. Ehe, niambie kuna nini huko? Shukairi akamwambia, nimetumwa na mzee Ahdal nije nikupe ujumbe wako, lakini kabla sijakupa ujumbe wa baba yangu mzee Ahdal, naomba uangalie hapa kwenye kiganja changu. Weka gari pembeni. Abalqasim aliweka gari pembeni, kisha Shukairi akakunjua kiganja chake cha mkono, akawa anamuonyesha mambo Abalqasim. Mambo aliyoyaona, alimuona mke wake pamoja na mama mkwe wake pamoja na msichana mwingine ambaye Abalqasim hakumtambua kwa muda huo, walikuwa wako nyumbani kwake, tena wamekaa chumbani kwake juu ya kitanda chake. Kuna mambo wanayazungumza, lakini yale wanayozungumza Abalqasim hayasikii kwa sauti, bali kilichoonekana ajabu, yanapita maandishi chini kama vile ni subtitle au kufanya translation ya kile kinachozungumzwa pale. Abalqasim alishangazwa sana na teknolojia ile ambayo Shukairia anamuonyesha. Kilichotokea ni nini pale? Abalqasim akawa anasoma kwa chini maneno anayozungumza pale, na mjadala ulikuwa hivi. Mama yake Bi Leila alimwambia mwanawe, mwanangu, umefikia wapi swala letu? Leila akamwambia, mama, unajua kipindi hiki ni kipindi kigumu sana, natamani kufanya lile ambalo natakiwa kufanya, lakini kwa sasa nashindwa kumuacha huyu bwana, japokuwa ameshanitamkia wazi wazi kwamba yeye hanipendi tena na hanihitaji wala hanitaki. Lakini mama, mimi nitaondokaje hivi kirahisi rahisi tu? Siwezi kumwacha Abalqasim kirahisi rahisi. Nataka hizi mali zote alizonazo ili niweze kuzihodhi. Kwa ndo maana nasubiri. Mama yake akamwambia, kwa hiyo unataka mpaka kitokee nini? Mke wa Abalqasim akasema, nataka nimzalie, nizae naye. Nikizaa naye itakuwa ni rahisi kufanya ninalolitaka. Mama wa Bi Leila akasema, mimi sikubaliani na mawazo yako wala sikuungi mkono. Ujue huyu mwenzako yuko hapa anataka kulipiza kisasi kwa ulichomfanyia. Sasa utakavyoendelea kukaa hapa utakuja kufa. Mimi siungi mkono kinachoendelea. Mke wa Abalqasim akasema, siwezi kumwacha mpaka nizae naye, na hapo nitahakikisha nahodhi kila kitu chake. Nitahakikisha nahodhi kila kitu chake. Nikiwa hivi sitapata nafasi ya kufanya nitakacho. Mama yake kama hakukubaliana na hilo, ndipo yule shoga yake ambaye rafiki yake akasema, bibi we, unapata tabu za bure. Kuna mganga huyo hajawahi shindwa kitu, nikikupeleka atakusaidia mambo mengi sana. Mke wa Abalqasim akasema, mganga ye mwenyewe huyu ni gwiji, unadhani utamrogaje? Yule msichana akasema, bwana we, kama we unajua hivi, wengine wanajua vile. Mimi nakupa mbinu za muafaka ambazo zitakufanya wewe ukapata kile unachokitaka tena kirahisi sana. Ndipo mke wake Abalqasim akasema, ama kwa swala la mimi kwenda kwa mganga, hilo swala siwezi kulisikia, kwa sababu nikitoka tu huyu bwana anajua na atanifuatilia. Kama kuna mpango mwingine tuweze kuupanga. Mpango aliopanga ni kwamba Bi Leila hawezi kwenda kwa mganga, baada yake mganga aje pale, lakini akija atajifanya kama ni mume wa yule rafiki yake Bi Leila, yaani wamekuja kutembea, na hapo wafanye jambo pale pale nyumbani, ili Abalqasim akubali kwanza kumwachia Bi Leila kila kitu na arudishe mapenzi yake kama zamani. Walikubaliana na walipanga kuja na huyo mganga. Kumbuka wakati wanaongea haya, Abalqasim anaona chini maandishi na yote anayasoma anaelewa. Baada ya kumaliza, Abalqasim akasema, da, nyie majini kiboko, yani hiki nilichokiona hapa mara kadhaa huwa nakiona kwenye movie tu, yani watu wanaongea lugha yao, chini tunaona translation au subtitle ya yale wanaoyaongea. Leo nimeona hapa, nipe elimu juu ya hili, imekuwaje? Shukairi akamwambia, yani wewe haujastuka kwa yale yaliongelewa, unataka kujua nimefanya vipi hapa? Abalqasim akamwambia, hayo si nimeshayaona, baadaye utanipa mwongozo nifanyeje, ila hapa nataka elimu na mimi Nikitaka niwe nafanya michezo hii nifanyeje? Shukairi akamwambia, unaweza ukitaka, maana nyie wanadamu mna nguvu zaidi kuliko sie. Akamwambia, sisi tukitaka hata kuliona tukio linalofanyika miaka kadhaa iliyopita, huwa tunagusa tu sehemu ya tukio, basi yale matukio yote yanarudi upya na tunayaona kama yalivyo. Mwili wetu wote ni kama unaweza kurekodi vitu fulani. Abalqasim akasema, aha, nahisi kitu sasa. Huku kwetu duniani kuna watu wanaitwa ma CID au FBI au wapelelezi. Hao jamaa huwa wanafanya kama mnavyofanya nyie. Shukairi akamwambia, wao mara nyingi huwatumia majini ya kina Garilia Rush, Subadra na wengineo. Wao wakifika eneo la tukio hugusa tu pale mahala, na hapo tukio linajionyesha upya, kisha urekodiwa na kuwekwa kwenye kumbukumbu zao. Mara wakajikuta wameshafika kwa kina Rashid. Abalqasim alipaki gari pembeni, akampigia simu Rashid na kumwambia, nipo nje hapa, njoo. Rashid alipokuja akataka kufungua mlango wa mbele. Abalqasim akamwambia, hapana, kaa nyuma. Rashid akaingia akamuuliza, kuna nini huko mbele? Abalqasim akamwambia, we kaa tu huko, acha maswali mengi. Rashidi akapanda huku akisema, haya bana, gari za watu wakubwa hizi. Shukairia yupo siti ya mbele anatabasamu tu. Rashidi hajamuona Shukairia, lakini Shukairia anamuona Rashidi. Wakati wanarudi wanaondoka sasa ili waelekee Chamanzi kwa baba yake Yusuf. Walipofika wakawa wamekwenda, Shukairi akiwa yuko mbele, Shukairi akawa anaongea na Abalqasim, lakini akiongea naye Abalqasim akijibu Rashidi anasikia, lakini Shukairi akiongea Rashidi hasikii. Shukairi akawa anamwambia Abalqasim salamu za mzee wake, akamwambia, sijakupa salamu za baba, nataka kuondoka zangu mimi. Abalqasim akamwambia, sasa inakuwaje? Alipoongea neno hili sasa inakuwaje, Rashidi akadhani anaambiwa yeye, akasema, ah, shwari, tunakusikiliza wewe mkuu. Abalqasim akiongea na Shukairi ya maneno yake ndio yanaosikika, lakini ya Shukairi hayasikiki. Kwa hiyo Rashidi ikawa yanamchanganya, anajua kama Abalqasim anaongea na yeye. Rashidi anabaki kujibujibu tu, mara ehe, mara unasemaje, mara ndiyo bwana, mara sijakuelewa. Shukairi ambavu hana. Abalqasim akasema, bana unatuzingua. Rashidi akasema, nakuzingua? Nakuzingua na nini? Akawa anaendelea Shukairia kucheka tu namna Rashid anavyoshindwa kuelewa kinachoendelea pale. Mara Shukairia akapuliza kama upepo fulani hivi kuupuliza katika uso wa Rashid. Rashidi akahisi kama kaupepo kameingia usoni mwake. Rashidi akasema, ah, Abalqasim, punguza AC ndugu yangu, inaleta usingizi, sio poa kabisa. Kisha akajikuta amelala. Abalqasim na Shukairia wakaendelea kuongea yao. Walipofika maeneo ya Mji Mwema, alikata kushoto akiwa anapita njia ya Kongowe ili kuelekea Chamanzi kwa akina Yusuf. Walipofika mitaa Mwembe Mtengu, ghafla alikatiza ng'ombe mkubwa mbele yao, akasimama katikati ya barabara. Abalqasim alistuka, lakini Shukairi akamwambia, mgonge usimkwepe. Abalqasim alimuweka kati na akamgonga. Akasikia tu kishindo kama kakiingia kitu, lakini alipopita hakuona dalili ya kugonga kitu. Abalqasim akamuuliza Shukairia, ni nini kile? Shukairi akasema, huko unapokwenda uwe makini sana. Kisha Shukairia akapotea, akamwambia kwa heri, kisha akapotea. Mara Rashidi akakurupuka kutoka usingizini, akasema, da, bwana, ulimgonga yule ng'ombe? Abalqasim akamwambia, he, kwani ulikuwa macho? Rashidi akasema, ah, basi bwana, kumbe nilikuwa naota. Salamu alizokuwa amepewa Abalqasim za mzee Adal ni kwamba wanatakiwa waonane tena pale Ngazimia, kuna ujumbe maalum siku ya Alhamis mida ile ile, lakini aende akiwa peke yake. Waliingia mpaka kwa baba yake Rashid, kwa baba yake Yusuf, na kumkuta mzee amejilaza kwenye kiti ukumbini. Mzee alipowaona aliwakaribisha, lakini mzee akimtazama Abalqasim anamuona kama amekuja na Rashid, yani sura anamuona kama amekuja na Yusuf mwanaye, yani sura ya Rashid ilibadilika katika macho ya mzee Shaha, ikawa inaonyesha kama ni sura ya Yusuf. Mzee akapigwa na hofu kubwa sana. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, Usiache kuSUBSCRIBE katika chaneli hii ili uendelee kuyapata mambo mazuri na matamu kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa wale ambao kwamba wanahitaji dawa, dawa zipo, tunaita miti saba mujarrab, Khaizarani, Annabati, Quwwatul Asili pamoja na Al-Itihabu. Hizi dawa zote tunazitoa kwa gharama ya nusu bei. Nashukuru watu wachache ambao tumewagaia Al-Itihabu, basi alhamdulillah waliokunywa wanasema kwanza ina sifa ya kufanya mkojo wako unabadilika rangi, unakuwa mweupe na msafi sana. Lakini pili, mtu unajihisi kabisa ukinywa tu unajihisi mabadiliko makubwa. UTI sugu, figo linazingua pamoja na homa kali za mara kwa mara. Ukitumia dawa hiyo, hata kama UTI hiyo ni ya kisihiri, hata kama figo limeumizwa na sihiri, hata kama unapata maradhi ya homa ya sihiri, basi ukitumia hiyo manake utakuwa umemalizana na hilo tatizo moja kwa moja. Namba za simu za kuwasiliana 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Lakini kama unataka kutumiwa dawa 0712 440 900. Uko Dodoma, uko Kigoma, uko Morogoro, uko popote Tanzania, nje ya Tanzania, Malawi, Kenya, Kongo, popote ulipo, kama unataka kutumiwa dawa ama unataka kupata maelezo zaidi ya dawa ni 0712 440 900. Lakini kama uko Zanzibar unahitaji kupata hizi dawa, Al-Itihabu tayari Zanzibar ishaingia. Kwa Wazanzibari pigeni namba hii 0779 78 13 28. Mkipiga namba hizo mtawasiliana vizuri na mtapatiwa hizo dawa. Kwa sasa bado tupo katika ofa ya mwezi Shawwali kwa shilingi 10,000 10. Agizia 5, 10, 20, kwa sababu kuna kipindi zikirudi hii Al-Iltihabu itakuwa na 25,000, lakini An-Nabati itakuwa ni 20,000, miti saba 20,000 na Khaizarani 20,000 na Quwwatul Asili itakuwa ni 20,000. Lakini kwa sasa dawa zote hizi ni shilingi 10,000 10. Ni wewe tu kuwasiliana nasi na kuweza kupatiwa. Namba ya Kenya ni 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Unatakiwa kufanya ni kutuma amana yako humo, halafu utasema kwamba mimi nimetuma nikiwa Kenya, nahitaji dawa kadha wa kadhaa, basi utatumiwa. Wale wanataka kuwasaidia mayatima ndugu zetu pamoja na walimu wa madaris, namba hizo hapo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Mayatima walipokuwa wanatulilia na kutueleza mambo yao, wallahi tulijisikia uchungu, lakini nilisikia furaha sana kuona ndugu zangu ABALQAASIM Online TV mnavyounga mkono jitihada hizi. Wallahi Mwenyezi Mungu atawalipa kwa haya mnaoyafanya. Kwa kisa chetu kwa leo kitakuwa kimeishia hapa. Inshallah kila mmoja achukue maji yake karibu na mdomo wake. Sasa tunakwenda kufanya dua maalum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhaufu hali bi amradhi wa fuqdan, taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayetaka mtoto mjalie akthari, muondoshee majuto aweni wenye na wali, apate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashaitani dua hii muauni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawadhofu mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Jipake maji yako mengine, kunywa kidogo, insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako. Wala wanaosaidia mayatima waendelee kusaidia. Tukutane katika episodi inayofuata. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.